Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima. Nikukaribisha tufanye kipindi cha leo katika channel yetu hii ya YouTube. Kwa majina naitwa Winstone Nyange. Karibu sana tuwe pamoja katika siku njema tena ambayo Mungu ametupa leo. Natamani tujifunze mambo kadha wa kadha. Kati ya swali gumu ambalo liko kwenye kichwa changu ni kwamba ni kwa nini maisha mengi ya vijana, ya watu wazima, ya wazee yanaonekana yana yumba yumba au yanasuasua kutokuleta matokeo chanya kwenye uamini wao au Ukristo wao. Nifuatilia mara nyingi sana, ninasoma, nafuatilia, naangalia, nagundua kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo yamkini tunakosea au hatujui namna ambavyo inatupasa kufanya kuenenda. Kati ya jambo moja ambalo natamani tujifunze au tuliangalia pamoja ni kwamba Ukristo wa leo ni tofauti sana na Ukristo wa awali au wale wazee walivyokuwa wameamini. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya au yanatokea kwenye maisha yetu siku kwa siku, mengine hatujui, mengine tunajua, mengine hatufahamu, mengine tunafahamu, yaani tunachukulia tu poa. Yaani maisha yanaendelea, mtu akiwa na mikwamo ya maisha anaona ni sawa, akipata majanga mbalimbali anaona ni sawa. Hatuna nafasi ya kwenda kujifunza na kutafakari na kuangalia kwa kina. Na leo natamani kwa dakika hizi chache tuangalie habari ya Daudi. Tuangalie habari ya Daudi ambaye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu, alikuwa ni kijana ambaye aliibuka kuona kwamba atapata nafasi kubwa katika serikali yake au katika nchi yake. Yaani pamoja na kuona kwamba atakuja kuwa rais au kuwa kiongozi mkuu katika ile nchi, bado kuna mambo kadha wa kadha aliyapitia ambayo natamani leo usikilize na wewe ujifunze na wewe ujiulize na wewe uangalie kwamba je, kama mazingira hayo yanatokea kwako au yashawahi kutokea kwako, huwa unafanya nini? Habari ya Daudi kuna historia ndefu ambayo siwezi elezea yote, lakini kwa uchache tunafahamu kwamba alikuwa na kaka zake na ndugu zake, na Mungu alivyomtuma mtumishi wake kwenda kumweka mafuta wale watoto wa kaka zake Daudi, Biblia inasema wazi kwamba Sauli alipofika kupaka mafuta, kaka zake wote waliitwa, ambao walikuwa tayari wako trained, wanajua vita, wanajua kila kitu. Lakini baadaye wakasema hapana mtoto yoyote katika familia ya Yese tofauti na hao waliokuja hapa. Ndio akasema kuna mtoto mdogo wa kwetu anachunga mbuzi huko, ndio akaambiwa aitwe. Na alivyoitwa akafika pale, malaika wa Bwana au roho wa Bwana akamwonyesha Samueli kwamba huyu ndo mtu ambaye anatakiwa apakwe mafuta, na akapakwa mafuta. Sasa leo mimi sitaki kuongelea habari ya alivyokuwa amepakwa mafuta. Leo natamani tuangalie kipengele kidogo kabisa cha Daudi alivyokuwa anachunga mbuzi kule nyikani. Alipambana na wanyama wakali akafanikiwa kuwaua dubu na simba. Lakini akafika mahali sasa akaenda kwa ndugu zake alivyokuwa wanapambana na Mfilisti. Alikuwa wanapambana na Wafilisti, akaenda kwenye battlefield, akaenda kwenye uwanja wa mapambano. Kwenye uwanja wa mapambano Daudi amefika pale, ndugu zake, jamaa zake wanamwambia huwezi pambana na huyu mtu. Tumekuwa hapa miaka 40 tukipigana hii vita na hakuna mwanajeshi yoyote au komando yoyote ameweza kumshinda. Daudi akasema mbona huyu ambaye hata hajatahiriwa naweza kabisa kumudu? Kwa hiyo kwa kifupi akachukua kombeo lake, akachukua na fimbo yake, akamwendea yule Mfilisti na akamuua. Sasa sitaki kuangalia habari ya kwamba alienda kumuua Mfilisti. Baada ya kumuua Mfilisti sasa watu wanarudi wanaimba nyimbo mbalimbali za kumsifia Daudi na kumsifia Sauli. Na kumsifia Daudi na kumsifia rais ambaye alikuwa kipindi kile anatawala katika Biblia. Nataka tusome kwenye Samueli wa kwanza mlango 24. Kwa hiyo alipomaliza Daudi kuua yule Mfilisti, alirudi sasa akapewa princess kutoka ikulu, akaozeshwa mke. Baada ya kuozeshwa mke, ikaibuka sasa vita hapo ambapo nataka tuiangalie mimi na wewe kwamba Ingekuwa leo imetokea kwako au ikitokea kwenye maisha yetu, unaweza ukafanya nini? Katika Samueli wa kwanza mlango wa 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, unaona vita inaibuka kati ya Daudi sasa na Sauli. Sauli ni mtu mzima, ni baba. Yaani Daudi anamuita baba kabisa kwa sababu alimuozesha mtoto wake. Kwa hiyo sasa kilichotokea hapa ni kwamba ukisoma katika Samueli wa kwanza huo mlango wa 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13, 12 pale, habari ambayo imeandikwa pale ni habari ya Daudi sasa ana Sauli na Daudi wanaanza vita, na watu wanamwambia Sauli kwamba Daudi baada yako anayetaka kuwa rais hapa au mfalme hapa ni Daudi. Hiyo habari Sauli anaijua wazi wazi, anaanza kupambana na Daudi. Habari ambayo nataka tuiangalie na tujiulize pamoja hapa ni kwamba baada ya kuanza habari katika Wafalme katika waraka wa kwanza wa Samueli mlango wa 24, tasoma mistari michache kwa kurukaruka hapo ili upate ile picha ambayo nataka tuione pamoja.
Hiciste que Dios se reconcilie.
Biblia inasema ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatilia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yupo katika nyika za Engedi. Ndipo Sauli akatoa watu elfu waliochaguliwa katika Israeli wote, wakaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia ya huko kuliko kuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtendea yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Ukisoma hii habari chini inaendelea kwamba baada ya Sauli kutuma watu 1,000 kumtafuta Daudi kwenye mapango, Sauli naye akaenda kwenye mapango hayo hayo, akaingia kwenye pango ambalo Daudi alikuwa ameingia kwenye hilo pango kwa ndani zaidi. Watu wa Daudi wakamwambia Sauli ameingia kwenye pango na yuko hapa. Kwa hiyo Daudi akaenda kwa siri akakata pindo la Sauli. Kumbuka huyu mzee amechukua watu 1,000. Huu ni uadui tayari, kwamba Sauli anamtafuta Daudi kwa jeshi la watu 1,000 ambao wametafutwa scattered, yani wametafuta kutoka Israeli yote, wale watu ambao wana uwezo wa vita, wana uwezo wa kutafuta au kusaka kitu fulani. Kwa hiyo wanamtafuta Daudi ili wamdhuru, ili waweze hata kumuua. Kwa nini? Imeshaingia hofu kwamba huyu jamaa anakuja kuwa waziri au anakuja kuwa mtu mkubwa katika hii nchi. Kwa hiyo wanatafutwa ili wauawe. Sasa nataka tujifunze nini? Daudi anakata kwa siri pindo la Sauli. Ukisoma mstari ya chini pale katika hiyo waraka hiyo Samueli wa kwanza mlango wa 24, ukisoma mstari ya chini pale anasema baada ya pale Sauli alivyotoka kwenye lile pango, Daudi alimfuata, alimpigia, alimuita kwa mbali, akasujudu mbele zake, akamuonyesha kwamba hata leo ningekuwa natamani kukudhuru wewe kama unavyonitafuta kunidhuru mimi, ningekuua au ningekumaliza. Sasa swali ambalo nataka tujiulize kama Wakristo ni mara ngapi inatokea wewe mtu ambaye ni adui yako kabisa, au ni mtu ambaye anakutendea mambo ambayo sio sahihi katika maisha yako, unaweza kupata nafasi ya kumdhuru na kumuua kabisa. Mara ngapi unakubali kumwacha salama? Lakini je, sio muda huo sasa wale wafuasi wa Daudi walimwambia sasa hapa tumuue Sauli ili wewe upate kutawala kuwa rais au kuwa mfalme katika hii nchi. Kumbuka hawa jamaa wanakimbia kwenye mapango mbalimbali, wanakimbia kwenye misitu, wanafanya nini, wakijificha kwa habari ya Sauli. Na Sauli naye anapambana kwa ajili ya kumuua Daudi. Lakini Daudi ana nafasi zote za kumwangamiza Sauli. Amwangamizi Sauli, bali anamuacha kwa uhai, anamwachia uhai wake, anamwachia maisha yake, anaendelea kumtakia, amwita Masihi wa Bwana. Sauli alichemka vitu vingi sana.
Alikosea mambo mengi sana, lakini Daudi hakuchukua hatua za kumhukumu haraka wala kumfanyia jambo ambalo sio jema, sio kwa sababu sio adui yake, sio kwa sababu sio mtu ambaye anatesa maisha yake, lakini aligundua kwamba hatakiwi kudhuru maisha ya Sauli ili apate nafasi ya Sauli. Alijua kabisa kwamba anatakiwa asubirie muda wa Mungu ufike, yeye apate nafasi ile ile ambayo anatakiwa ipate bila kutumia shortcut. Lakini mara nyingi kwenye maisha ya kila siku ambayo tunaishi, watu wengi wanaona sasa, huyu mtu huyu labda ndio mimi ni msaidizi wake ofisini, huyu ni boss, akifariki tu leo mimi nakuwa boss ile nafasi yake. Watu wengi wanatumia uchawi, wanatumia ushirikina, wanatumia nguvu zozote zile kwa ajili ya kuua watu ili wao waweze kurithi zile nafasi. Hiyo sio njia sahihi wala haitakiwi hivyo. Lakini Ukristo wa kila siku kuna maisha mengi sana ambayo tunapitia ambayo ni majaribu ambayo Mungu anatakiwa atusaidie kuishi kama Daudi. Hata kama adui zetu, watesi wetu, tuna nguvu, tuna maisha yao yako mikononi mwetu, haitakiwi tuwadhuru au tuwaue ili nini sasa kitokee. Kama Mungu amekubali kukubarikia, kama Mungu ameamua kukusaidia katika maisha yako, atakusaidia tu. Haijalishi vitu gani unapitia, haijalishi misukosuko gani unapitia, na haimaanishi yule ambaye anakusababisha kupitia ambayo unayapitia basi ndiye adui mkubwa wa kesho yako. Hapana, anawezekana ni njia tu na ni namna pekee tu ya kukupitisha ili uweze kufanikiwa. Ukisoma mbele habari ya Samueli wa kwanza na Samueli wa pili, utagundua baadaye mtoto wa Sauli mwenyewe ndiye alikuja akaungana na Daudi na akapambana na Daudi mpaka Daudi akaja kuwa mfalme na kutawala. Kwa hiyo nitamani kusema kwamba katika maisha yetu ya kila siku tumche Mungu sana na tumuogope Mungu na tuwe na hofu ya Mungu. Na tunavyoenda makanisani au tunavyoenda kujifunza habari za Mungu, hebu tumaanishe, tuwe serious kwamba natamani kweli Mungu abadilishe maisha yangu, natamani kweli Mungu anisaidie nifanyike mtoto wake. Kila kilicho kigumu, kila kilicho na changamoto, Mungu atakushindia kama kweli umekuwa dhabiti kwake. Lakini yale ambayo ni changamoto na yale ambayo ni magumu yatakuwa ni changamoto kwako, yatakuvunja moyo, yatakurudisha nyuma. Kwa sababu gani? Na utakuwa na uwezo wa kushinda majaribu ambayo unakutana nayo, kwa sababu ushirika wako na Mungu haujawa nao serious. Natamani Mungu akusaidie hapo ulipo, unapotusikiliza, unapotufuatilia. Mungu akusaidie uweke hali fulani moyoni mwako ya kujitoa na kujiweka wakfu kwa ajili ya kumjua Mungu zaidi, ili abadilishe maisha yako. Achana kupambana na watesi wako, achana kupambana na wanaokuzunguka. Hebu rudi kwa Mungu, elewa kwamba Mungu amekuumba kwa mfano na sura yake, na wale ambao wanahangaika na maisha yako nao Mungu amewaumba kwa mfano na sura yake. Kuna namna ambavyo Mungu anataka abadilishe maisha yako, sio kupitia wewe, kwa maana ya kuwataki wale au kuwasema wale vibaya au kupambana na wale. Ni Mungu apambane na wale adui zako kwa vile anavyotaka yeye apambane nao. Mfano mzuri wa Daudi ni kwamba tunamuona alikuwa na uwezo wa kumuua Sauli, lakini hakumuua. Lakini wale ambao wamemzunguka Daudi wote walimwambia, sasa huyu mzee si ummalize tu ili nini tukachukue nafasi ikulu, sababu huyu akishatoka tu wewe ndo rais, hamna mjadala hapo. Lakini hakufanya vile. Kwa nini hakufanya vile? Aligundua kwamba kile ambacho Mungu ameahidi kwenye maisha yake kitatimizika, kitatokea na kitakuwa. Kwa kila siku na imani kwa Mungu kwamba atakusaidia, atanisaidia, tuweze kumwamini Mungu yale ambayo ametuahidia kwamba atatufanikishia, kwamba atatusaidia kuyatimia au kuyafikia, atatuwezesha kuyafikia. Nina imani kwamba kuna ndoto nyingi ambazo Mungu amekuonyesha, kuna mambo mazuri mengi ambayo Mungu amekuonyesha. Kwa nini unakwama? Kwa nini hauendi inavyotakiwa uende? Yamkini kuna vitu umeweka ndani ya moyo wako ambavyo vya kitofauti. Una mawazo tofauti, una nia tofauti, una utashi tofauti, unawaza tofauti juu ya wale ambao wamekuwa wakitesa maisha yako. Usiwawazie tofauti. Wewe mlingane Mungu, mwambie Mungu, haya mawazo ulinipa wewe, hii project ulinipa wewe, huu mradi ulinipa wewe, hebu nisaidie kunifungulia milango na baraka ya kufikia. Lakini ukirudisha maisha yako na mawazo yako na fikra zako kupambana na wale ambao wanakuletea taabu na shida na mahangaiko, kwa sababu kwa njia moja au nyingine labda umeshawajua kwamba huyu fulani ndiye mtaabishaji wangu, huyu fulani ndiye mtaabishaji wangu. Kama Daudi alivyokuwa anajua Sauli ndiye anapambana na mimi na ameajiri watu 1000 au amechukua watu 1000, amewapa oda, amewapa amri wanitafute kwenye haya mapango, lakini wale watu hawajanipata Mimi nimempata aliyewatuma wale watu, nimfanyie nini? Kibinadamu ni rahisi sana kusema sasa ninatoa hukumu juu ya huyu mtesi wangu, lakini je, Mungu anataka hivyo? Mungu hataki hivyo. Mungu anataka mimi na wewe tuishi kwa kumwangalia yeye, tuishi kwa kumtegemea yeye, ili yale mawazo aliyotupa, yale maono aliyotupa, zile ndoto alizotupa ziweze kutokea kwa namna ambavyo anataka yeye zitokee. Yamkini anataka zitokee na wale ambao wamekutesa, wamekuonea, wakiwepo bado wako hai. Sasa ukishawaua, ukishawamaliza, itakuwa namna gani? Utukufu wa Mungu utaonekana wapi? Kwa hiyo acha Mungu apambane na wale ambao wanapambana na wewe. Wewe focus kumpenda, kumuishia na kumwamini, ili siku zote za maisha yako ziweze kuwa siku za baraka na fanaka. Amen.